Ambaye anaishi kule.
Okay.
Yes, anaitwa Paul Roger.
Ndio.
Na kwenye line ya simu tuko na Paul Roger hewani. Habari za huko Mr. Paul Roger?
Nzuri kidogo, tunamshukuru Mungu kuona bado tupo wazima, tunamshukuru kabisa.
Ndio. Kwa sasa hivi uko maeneo gani na kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi ambapo tumepokea taarifa toka jana kwamba mji wa Goma na baadhi ya maeneo wakazi wanakosa mazingira sahihi na usalama katika kujihifadhi zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. Nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi hasa kutokana na kile ambacho kipo dhidi ya makundi haya M23?
Mpaka sasa hivi mjini Goma naweza kusema kwamba usalama haujakaa sawa kabisa. Yaani usalama bado ni mdogo, maana watu bado wanaona mashambulizi, wengine wanauawa huko pembeni pembeni ya mji hapo, na wengine humo humo mjini tu wanauawa. So hali kabisa ya hewa haijakaa sawa.
Ndio. Lakini vipi mpaka sasa hivi kwa jitihada za serikali ambazo zimefanyika hasa kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa katika mazingira salama pamoja na mali zao?
Kwa jitihada za serikali wanajitahidi kabisa kwa nguvu zao, na tunaamini kwamba huenda wanaweza wakaleta matokeo ambayo yatakuwa mazuri. Maana juzi siku ya Ijumaa, Ijumaa sijui Monday hivyo tu niseme hivyo.
Ndio.
Yeah, ndo palikuwa hali ambayo ilikuwa ni nzito sana, maana wale majambazi walikuwa wanavizia sana kuchukua airport ya mji wa Goma, alafu na kukamata baadhi ya mitaa za mji huo.
Ndio.
Ila walijitahidi pamoja na maaskari wale wa MONUSCO, wamejitahidi wakafanya fanya iliyokuwa yao, wakajaribu kuwasukuma tena mbali kidogo ya mji, lakini hadi sasa watu hawajatulia kabisa, maana hewa haijakuwa sawa.
Kwa hiyo mbali na eneo hilo kuwa katika kinyang'anyiro cha kutekwa, ni maeneo gani hasa ambayo yameathirika zaidi ukizungumzia Goma na baadhi ya maeneo kama vile Kivu, hasa Kivu Kaskazini?
Maeneo yaliyoathirika sana zaidi ni umo humo jimboni Kivu ya Kaskazini, mjini Goma na vijiji ambavyo viko pembeni yake huko kama Sake, Rutshuru na miji mingine hapo ndo wameathirika zaidi sana. Tetezi zilikuwa kwamba na hata hapa tulipo sisi jimboni Kivu ya Kusini kwamba wanaweza wakaingia muda wowote, na raia wanajiandaa kabisa kwa tukio kama na hilo. Kwa hiyo watu wanajitahidi kutokuzurura sana mida ya usiku na kuwa manyumbani muda wote, kutembea na vitambulisho ili kwamba kujaribu kujilinda.
Okay.
Lakini kwanza walioathirika sana hadi sasa ni mji wa Goma na vijiji vilivyo karibu yake hapo hivyo.
Nini hasa ambacho wanakifanya kwa sasa hivi wananchi, hasa shughuli za kiuchumi, ukizingatia kwa hali kama hiyo kuna asilimia kubwa kwa kuzorota kwa shughuli za kiuchumi. Nini hasa ambacho mnakifanya mpaka sasa hivi kusubiri mustakabali wa serikali katika uokozi wa namna hiyo?
Kama inavyojulikana, palipo na hali ya vita hapawezi kuwa kabisa na uchumi ambao unaenda katika hali yake ya usawa. So katika upande ule kazi kabisa haziendeshi kama ilivyo kawaida, na pale ambapo kazi haifanywi kabisa inavyotakiwa, ni kusema uchumi utakuwa upo chini, kila kitu ipo down kabisa. So raia wamejitahidi tu kupambana pambana wenyewe, ila kwa hasira wengi wameingia mjini Kinshasa huko, wamechoma ubalozi wa Ufaransa, wa Rwanda, sijui wa nini, na wenyewe wakaanza hata kupora mali kwenye huo ubalozi. So vitu havijakaa sawa, na uchumi hapo Goma haijakaa sawa, maana umeme wamekata, mtandao haupo huko, internet haifanyi kazi, maji pia imekatwa hivyo hivyo. Yaani ili watu mpaka wanapata chaja kwenye simu. Kuna mbunge mmoja ambaye ndo kajitolea kafanya kama vituo vinne vitano kwenye huo mji ambao vinakuwa kama vina security fulani hivi, raia wanaenda huko, kila mtu anachaji simu yake anarudi nyumbani hivyo hivyo, yaani kwa kujikokota kokota, ila hamna hali kabisa.
I see.
Kwa nini wananchi ama raia ambao wameamua kwenda kuchoma hivyo balozi za Rwanda na Ufaransa, nini hasa ambacho kimewapelekea?
Kwa hasira na inavyosemekana na kusadikika kwenye mitandao na katika hali ya kisiasa, inasemekana kwamba kuna wamoja kati ya askari wanatoka upande wa nchi jirani ambao ni Rwanda, ambao wanaungana na wale majambazi ili kuishambulia nchi. Na kwa hizo hizo tetezi wanasema kwamba Ufaransa inawezekana wanaweza wakawe wapo nyuma kusapoti wale watu.
Okay.
Afu kwa hizo hasira raia wakaona kwamba hamna ubora kabisa wa kuwa na ujamaa au ndugu na wale watu, bora tu mahusiano wakati kabisa.
Bwana, tunakushukuru sana Paul Roger, na tunaendelea kuwapa pole kwa hayo madhila ambayo yanaendelea kwa sasa. Kwa wakati mwingine ama tukihitaji taarifa ili kuweza kuwafikishia wasikilizaji wetu, tutaendelea kukutafuta ili kuweza kujua kwamba nini ambacho kimefikia mpaka sasa hivi.
Asante sana, pia tunashukuru kwa kutupongeza, na zaidi tuzidi kuombeana kama Waafrika kwa pamoja tunaweza tukashinda.
Karibu sana Paul Roger.
Asante sana.
Tuombeane Waafrika kwa pamoja. Hiyo ndio nimeichukua ya mwisho. Sisi ni wamoja, tofauti ni mataifa, lakini tuombeane amani na utulivu uweze kurejea, au vipi?
Kabisa.